Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu sana katika taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Tukujuze ni zipi zimejiri kutoka maeneo mbalimbali humo nchini na vilevile kutoka rubaa za kimataifa. Na kwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba mrengo wa Linda Mwananchi unaoongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna umepinga ripoti ya hoja 10 iliyozinduliwa jana Jumanne. Viongozi hao akiwemo gavana wa Siaya James Orengo wamesema kuwa ripoti hiyo ilipambwa kwa uongo mwingi bila kuzingatia hali halisi. Hebu tuwasikilize kile ambacho wamekisema muda mfupi uliopita.
Each agenda item and the falsehoods used to wrap them. Indeed, we have noticed that at the tail end of its mandate, the committee suddenly started traveling across the country, purporting to be conducting public participation. Yet the resolution to the 10 agenda items lay squarely with the regime of President William Ruto. Our expectation was that the committee would be domiciled at State House, seeking answers there on a daily basis. We present this report to seal any gaps that the committee and the regime may use to fool Kenyans that all is well in our nation. The decline in the national values espoused in the preamble to our constitution is a grave cancer that cannot be cured with short-term painkillers. The nation must confront these failures and hold government accountable on each count. We are obliged as leaders to rise to the occasion and reject attempts to lull us into slumber with lies packaged in beautiful gift wrapper.
We must protect Baba's legacy. That is our duty as members of ODM, as members of Linda Mwananchi, as people who worked with Baba. Secondly, whether it is NADCO or whether it is the 10-point agenda, these documents were made in the name of the people. So there must be a people's report, not what you saw yesterday, a conspiracy of some sort. The people themselves must give a verdict. And what we are going to give here today is the people's report on what they think on the implementation of NADCO and the 10-point agenda. And finally, we all have national values in our constitution. There must be accountability. When leaders make certain public commitments, they must be held accountable. What we are trying to do here is to hold those who signed this to be accountable to Kenyans. So people may ask, how did we get about in compiling this report? What was our methodology? We did exactly what is expected in a situation like this. We had broad surveys. We contacted people by phone, by email. We asked questions. We engaged with the public. What do you think has been achieved on these particular issues? NADCO had 10 points. 10-point agenda had 10 points. So Kenyans have given us feedback. It is this feedback that we are now communicating to the rest of the world so that people can understand this. We looked at government records. We reviewed records in parliament, which bills have been passed that were supposed to be anchored on either NADCO or on the 10-point agenda. We looked at what has happened in the executive. How are they conducting executive business? Are they complying with the 10-point agenda? We looked at the
We have a rally or a function anywhere in the country, this fearful legion of looters have continued to try and disorganize us. They even send goons to our meetings. And this has happened not just to our team, any other kind of assembly of other politicians, including the United Opposition, for which we would like to tell this regime that it is high time on this particular one, we are giving you, like Babu Owino said, -1. For me, I'll give you 1 on the protection of rights to assemble. The other thing I would like to talk about is corruption, and focus for me will be around the Ministry of Health and SHA. You realize this is an area I've given a lot of attention, and you have seen me even at one point have a very intense altercation with the architect of corruption in that ministry, Honorable Duale. Honorable Duale constantly plays politics with the people of this country.
You have seen the Auditor General has given reports.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kwa mapana na marefu utakuwa unaipata katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie taarifa nyingine. Maafisa wa trafiki katika kaunti ya Nyamira wakiongozwa na Kamanda Pamela Mwita kwa kushirikiana na uongozi wa bodaboda katika kaunti ya Nyamira wameanzisha programu ya mafunzo na uhamasishaji kwa waendesha bodaboda ili kupunguza ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikiongezeka. Kampeni hiyo imeanza katika wadi ya Township, kaunti ndogo ya Nyamira Kusini, ikilenga kuwaelimisha waendesha pikipiki kuhusu umuhimu wa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Wakati huo huo, waendesha bodaboda wametumia fursa hiyo kuangazia ongezeko la utovu wa usalama katika sekta hiyo na kuzitaka asasi za usalama kuingilia kati. Idara ya trafiki imewahimiza waendeshaji kuwa na leseni halali na bima ili kuimarisha usalama barabarani na kupunguza ajali.
Badala ya kuharibu wakati pikipiki zimegongana na gari, na wafuate sheria zote zile zenye zinatakikana na serikali vile inasema. So na mimi nilikuwa nimehamisha hao wote members wenye wamefika hapa na wale wenye hawakufika waongereshe at least, sababu hapa kuna viongozi na mkutano wenye tulikuwa nayo ni hapa Nyamira Township yote.
So siku ya leo tumeshukuru kwa sababu Face amekuja hapa, ametushauri maneno mzuri. Sasa kitu yenye ninasema ya kwamba kuna vijana wanatusumbua usiku, wanatoka ma stage ingine tofauti, wanakuja kupangia stage zingine, nao vijana wanaibia customer. So security mkuwe tayari, kuanzia leo tunafanya operation usiku.
Wamekuwa wakisema kwamba bodaboda sisi wafanyabiashara ndio tunahusika pia na usalama. So ilikuwa tu ombi langu kupitia kwa mkubwa wetu hapa Base Commander kwamba ikiwa kaunti yetu itakuwa na uwezekano ya kutenga nikisema kwa kizungu inasema kwamba inclusion in security structure, kwamba bodaboda leadership to be included in security structure so that they can combat crime and get intelligence from those people who are causing crimes in our county.
Kuja kwa kikao hiki cha wanabodaboda, nilitaka kuwaelimisha juu ya usalama barabarani, sababu saa hii ikiwa ni msimu wa mvua, lazima tukue karibu na wao, tufanye road safety na waangalie sana sana hii maneno ya ulevi. Ulevi ukiwa unaendesha haitakikani. Nimewahimiza ya kwamba ukiwa umelewa, kama ni lazima na umelewa, usiingie barabarani. Park your motorcycle mpaka wakati utakuwa sober, ujue ya kwamba sasa unaenda kazini, hii ni kazi kama kawaida, ndio uingie barabarani. Waangalie maneno ya wakiwa feeder roads, wakati wana join the main roads, wanajua ni wakati gani wako supposed wa join. Sababu unapata mtu anatoka upande wa feeder road anaingia tu kwa main road, hajaangalia clearance of the road. Sasa unapata mtu anagongwa. Maneno ya ulevi inapoteza vijana wetu wengi, na nahimiza sana sana waache maneno ya ulevi kama wanaendesha.
Tuangazie mengine. Shirika la anga la Kenya limeimarisha matumizi ya teknolojia ya picha za satelaiti ili kudhibiti majanga ya mafuriko na uhaba wa chakula. Mkurugenzi mkuu Hilary Kipkosgei amesisitiza kuwa data hizo ni muhimu katika kufuatilia hali ya ukame, mafuriko na ukuaji wa mimea nchini. Licha ya Kenya kutegemea satelaiti za kigeni kwa sasa, juhudi hizi zinalenga kuboresha utoaji wa habari za dharura kwa mamlaka husika. Hatua hii itasaidia serikali kulinda rasilimali za asili na kupanga mikakati madhubuti ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
What I was alluding to is really lack of awareness on the utility and benefits of data that we can get from satellites, and how that data, how much insights you can draw from it to be able to make better decisions. Why we are organizing conferences like the upcoming one is principally to showcase and to try and bridge that information gap.
Because space is not about just the world powers. It should concern each and every sovereign nation.
It's a really exciting time for the data and technology sector overall. We've heard a lot from Kenya Space Agency about the opportunities of space data or space-derived data and Earth observations, and the way in which having that view from space of the Earth can tell us an awful lot to help us with the response.
Kwingineko, watu wenye ulemavu katika kaunti ya Samburu sasa wameanza kuchukua hatua za kujikomboa kiuchumi kupitia vikundi vya akiba na mikopo vya jamii maarufu kama VSLA. Watu hao wanalenga kujitegemea kimapato na kuachana na tabia ya kuombaomba. Geoffrey Ondieki na taarifa kamili.
Katika hatua inayolenga kuwawezesha kiuchumi, watu wenye ulemavu katika kaunti ya Samburu wameungana na kuanzisha vikundi vya akiba na mikopo ya jamii almaarufu VSLA. Vikundi hivi vinawezesha kuweka akiba ndogo ndogo na kutoa mikopo ya kuanzisha au kupanua biashara ndogo ndogo, hatua ambayo imewapa matumaini mapya ya kujitegemea na kujikomboa kutoka katika utegemezi na umaskini.
VSLA itatusaidia kwa ile inaitwa economic empowerment. Economic empowerment maana yake tutajikamua katika hali ya umasikini, kwa sababu hatutakuwa tukienda kutegemea ndugu yetu, dada zetu kuombaomba. Utakuwa na pesa yako kidogo unajisave, alafu baada ya mwezi mbili tatu unakuja kuchukua ikiwa 20,000, ununue ng'ombe, ununue duka sukari fulani, ujiwekee kitu economically unajitegemea.
Sisi tumeanza group yetu ya Dreamers mwaka hiyo ingine, tukapata pesa na mimi mwenyewe nikapata 52,000 nikiwa mama, nikapeleka watoto yangu shule.
Waziri wa Jinsia na Utamaduni wa kaunti ya Samburu Evelyn Lentano amesifia hatua hii na kutangaza kuwa serikali ya kaunti itasaidia makundi haya kuafikia malengo yake.
Hii initiative itawasaidia hawa kuhakikisha kwamba ile biashara ambayo wako nayo itainuka, na pesa ambayo watapata kwa biashara wanaweza weka wa save, alafu watumie kulipa school fees, watumie kwa madawa, watumie kujinufaisha na kuboresha maisha yao. Tuko na activities ama kazi ambaye county government inafanya, na hawa wenyewe wamesema kama witnesses wamepata ng'ombe. Hiyo ni one of the activity yenye iko kwa manifesto ya governor ya kudistribute Sahiwal na camel. Kwa hivyo wame confess wamepata hiyo. Alafu pia mbegu, wengi wao ni wakulima, wanasema last season walipata mbegu, hata this season wamelima na wanatarajia mbegu ya this season.
Geoffrey Ondieki, TV47 Samburu.
Maafisa wa polisi mjini Kakamega wanachunguza kisa ambapo miili miwili, mmoja ukiwa wa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro mjini Kakamega, ilipatikana katika chumba cha kukodisha katika eneo la Maraba viungani mwa mji wa Kakamega. Mwanahabari wetu Sali Davida anaarifu.
Huzuni na simanzi ilitanda katika kijiji cha Maraba viungani mwa kijiji cha Kakamega baada ya miili miwili kupatikana katika chumba cha kukodisha. Mwili wa Tarel Lubonga, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro, uliogunduliwa na babake mzazi Mofas Lubonga aliyekuwa ameenda kumtembelea chumbani anakoishi baada ya kutozungumza na yeye kwa muda. Kwa mshtuko aliona damu ikiwa kwenye mlango wa chumba cha mwanawe.
Nilikuja kumuona asubuhi ya leo baada ya kumkosa jana, na nilipoangalia kwa mlango nikaona damu, alafu nikajua kwamba humo si kuzuri.
Mzee Mofas aliwafahamisha polisi waliokuja na kubomoa mlango na kupata mwili wa mwanafunzi huyo sakafuni ukiwa na majeraha tumboni.
Tukainform polisi, ilikuwa tu hivyo. Kwa hivyo sikuwa na habari nyingine yoyote. I just visited my son na nikapata huko ndani si kuzuri, nilichungulia kwa dirisha.
Ndani ya nyumba hiyo, maafisa wa polisi walipata mwili mwingine uliokuwa ukining'inia kwenye kamba katika chumba cha kuogea, ikiashiria kwamba alikuwa amejitia kitanzi.
Kulikuwa na mlango mwingine ndani, mlango wa choo.
Wakaniambia nibomoe mlango ya ndani. Kubomoa mlango tukapata mwili mwingine ndani.
Wakazi wanasema huenda mwanafunzi huyo aliuawa na mwenzake kabla ya kujitia kitanzi.
Hiyo kitu imesababisha kuuana hatuwezi jua kwa sahi, maybe wakishafanya investigation.
Sawa, watoto wanaume wanang'ang'ana, at the end of the day anaona life haina meaning, anajitoa uhai.
Polisi walipeleka mili hiyo kwenye makafani ya Kakamega huku uchunguzi ukianzishwa. Sally Davida, TV47.
Tuangazie mengine. Usimamizi endelevu wa rasilimali asilia umetajwa kuwa nguzo muhimu ya usalama wa taifa. Katibu katika Wizara ya Usalama na Utawala wa Kitaifa Raymond Omolo amesema maafisa wa usalama wanapaswa pia kuangazia matumizi na ulinzi wa rasilimali kama ardhi, maji na misitu ili kuzuia migogoro katika jamii. Susan Locho anaarifu zaidi.
When ecosystems are degraded and resources become scarce, livelihoods are threatened, economic opportunities diminish, and social tensions can emerge. Conversely, when natural resources are sustainably managed and equitably accessed, communities become more resilient, livelihoods are strengthened, and stability is reinforced. And in many regions of Kenya, we have witnessed how environmental stress can translate directly into security challenges. You know the challenges that we've had in the North Rift, you know the challenges that we have in Northeastern and even in the coastal region. A lot of it is because of the stress that comes as a result of environmental degradation.
Tuangazie mengine. Tume ya kutetea haki za binadamu nchini KNCHR imezindua ripoti katika kaunti ya Nakuru inayoonyesha athari za biashara kwenye jamii asili humu nchini. Ripoti hiyo iliyotayarishwa kati ya Machi na Agosti mwaka 2024 kwenye kaunti 13 nchini zilizo na jamii asili inapaniwa kuimarisha usawa na ujumuishaji wa jamii asili kwenye umiliki wa mashamba, misitu asili, sawa na kuzitaka kampuni zinazohudumu kwenye maeneo yaliyo na jamii hizo kuzijumuisha katika nguvu kazi huku zikilinda maslahi yao.
Yes, you can now cut the ribbon.
The report has captured 13 counties in Kenya, which are the counties where indigenous communities reside. And today has culminated in this report that has identified quite a number of issues where indigenous communities feel that the government needs to take action to ensure that their rights do not clash with the rights of businesses and that businesses also respect the rights of indigenous communities. One of the recommendations is really to work with government, to work with the National Lands Commission, to work with Ministry of Lands, to push for registration of titles, so that this will put the communities at a level where they can negotiate for their rights on an equal footing with those who want to come and do businesses.
Kama mambo ya mashamba, tunajua biashara inafanyika kwa mashamba yetu, na sisi kama wamama tunataka kuhusika moja kwa moja kwa biashara ambayo inafanyika kwa shamba zetu.
So tunaomba tu serikali watusikize kama indigenous people juu reports mingi zimefanyika, lakini ikikuwa implemented haifanyiki. So tunaomba tu kwa unyenyekevu hii indigenous people hata sisi tusikizwe.
Mfanyabiashara Irungu Nyakera amedai kuwa hoteli yake iliyo jijini Kisumu ilivamiwa na zaidi ya watu 100 leo alfajiri majira ya saa 10. Katika kanda ya CCTV ambayo Nyakera aliweka katika mtandao wake wa Facebook imeonyesha watu wakiwa katika hoteli hiyo. Nyakera amedai kuwa mali ya hoteli iliharibiwa na baadhi ya wafanyakazi kujeruhiwa, akiwemo mlinzi wa kike aliyefungwa mikono. Nyakera ameeleza kuwa alilazimika kufyatua risasi hewani mara mbili ili kuwatawanya wavamizi waliokuwa wakikimbia. Baada ya tukio hilo alitoa taarifa kwa anayesimamia kituo cha polisi katika eneo hilo akiomba msaada wa polisi, lakini hakupokea msaada wa haraka. Mwandishi wetu Faith Wangare anaarifu zaidi.
Katika kanda za CCTV iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu kadhaa wanaonekana wakivamia hoteli hili na kuharibu mali mbalimbali mwendo wa saa 11 asubuhi.
Anasema baadhi ya wafanyikazi walijeruhiwa, akiwemo mlinzi wake wa kike ambaye alifungwa mikono wakati wa uvamizi huo. Nyakera alisema aliposikia vurugu katika hoteli hiyo aliwasiliana na polisi kuomba msaada, lakini anadai kutopokea msaada wa haraka kutoka kwa maafisa wa usalama. Hapo aliamua kutoka nje na kufyatua risasi mbili hewani ili kuwatawanya wavamizi waliokuwa wakikimbia. Kwenye mitandao ya kijamii, Nyakera pia amedai kuwa tukio hili linafuatilia migogoro ya awali kuhusu umiliki wa jengo hilo ambalo liko katika eneo la Lake Basin Development Authority. Wiki chache zilizopita, kundi jingine lilivamia eneo hilo na kuchukua bidhaa za hoteli, akimtaja Katibu Raymond Omolo kama anayehusika na mashambulizi haya, suala nyeti likiwa umiliki wa jengo la serikali akiwa kwenye chama cha DCP. Faith Wangare, Runinga ya TV47.
Kwingineko, wakazi na wanaharakati kaunti ya Busia wamemshutumu vikali gavana Paul Otuoma kwa kumpiga teke mwananchi wakati wa kugawa mbegu za mahindi. Wanaharakati Rash Bashir Were na Maureen Odongo pamoja na mkazi Eric Makoha wamemtaka gavana aombe msamaha mara moja kwa kumdhuru mwananchi huyo ambaye ni Wanambale aliyehitaji mbegu. Walionya kuwa maandamano makubwa yatafanyika mjini Busia iwapo hatua za kuwajibika hazitachukuliwa, huku hofu ikitanda kuhusu hali ya kiafya ya mwathiriwa aliyepigwa sehemu za siri na sasa anaugua maumivu makali sana.
Unajua shida makosa amefanya. Tumesikitika na yale ambayo tunaona yakipita katika mitandao. Tunaona gavana wa jimbo la Busia Nyongesa Paul Otuoma anapiga mwanaume mwenzake, the full governor anapiga mwanaume mwenzake teke la chini mahali penye mtu anategemea kupata familia yake kwa sababu ya mahindi paketi moja. Kusema ukweli, sisi kama wakazi wa Busia tunalaani hicho kitendo.
What we have seen is quite devastating. There are better ways of solving problems. At a time when we are trying to advise against violence, we cannot be the ones who are perpetrators. And the governor should be a role model to us.
Tusalie katika maeneo hayo, ni kwamba wakazi wa ukanda wa magharibi ya Kenya wametakiwa kuwa waangalifu kufuatia utabiri wa kuongezeka kwa mvua katika maeneo hayo. Akizungumza katika wadi ya Angorom, Teso Kusini, mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase aliwataka wakazi kuchukua tahadhari na kuhamia maeneo ya nyanda za juu ili kuepuka mafuriko na maafa yanayoweza kusababishwa na mvua kubwa. Aidha, Beatrice Adagala aliwataka wakazi kufuatilia tahadhari za hali ya hewa na kujitayarisha ipasavyo huku msimu wa mvua ukiendelea.
Meteorological Department si wanatuambia siku fulani mvua itanyesha mingi, tufanye usikae mahali njia ya maji, si ndio? Kwa hivyo pia mimi nitawaambia hapa, kama unajua umejenga nyumba karibu na njia ya maji, songe utoke kwa njia ya maji. Tuwajibike kama wananchi. Ukipewa mawaida tufanye nini? Tufuate.
Kuna yule mtu mkabila yule anaimba kila saa mlima mlima mlima, hata anaona floods zinakuja anasema William Ruto ndiye ameleta floods. Mvua ni ya Mungu ama ni ya Ruto?
Tuangazie mengine. Aliyekuwa jaji mkuu na anayewania urais kwa tiketi ya chama cha United Green Movement David Maraga anasema visa vya ufisadi nchini vinaendelea kushuhudiwa na vinazidi kudhoofisha maendeleo ya taifa. Akizungumza katika mji wa Murang'a wakati wa ziara ya kukutana na wananchi inayojulikana kama Ukatiba Caravan, Maraga amekosoa vikali ongezeko la ufisadi akisema hali hiyo imeathiri utoaji wa huduma kwa wananchi na matumizi ya rasilimali za umma.
Mnasema Maraga, si ndio? Mnajua ni kweli na ni
Asanteni, asanteni sana bwana Neto.
Vile mambo inaenda nchi yetu, tunataka kujiokoa. Ni lazima tujiokoe. Tukiendelea hivi Kenya itaangamia, na kuangamizwa kwa Kenya yetu ni wale ambao tumepatia mamlaka, na badala ya kuchunga mali ya umma Wanaiba kila mara, hakuna siku hata moja unaweza kwenda bila kuona scandal ya ufisadi. Kwa hivyo ni muhimu Mkenya wote achukue kura, apige kura mwaka ujao.
We are here to tell these young men and women to make sure that they register as voters, because 2027 their vote count. So we are here to tell these guys and to tell these young men, saying one term won't be enough without their votes, yes.
Tuangazie mengine. Abdinur Sharmake Mohamed amefikishwa katika mahakama ya Makadara mbele ya hakimu mkuu Gilbert Shikwe akikabiliwa na mashtaka ya ulaghai wa dola 394,209 za Marekani dhidi ya mfanyabiashara mmoja wa humu nchini. Inadaiwa kuwa alihusika pamoja na washukiwa wengine watatu ambao bado hawajakamatwa. Aidha, anakabiliwa na shtaka la kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa umma. Hata hivyo, Abdinur amekanusha mashtaka yote yaliyosomwa dhidi yake katika mahakama ama mahakama ikisisitiza kuwa tuhuma hizo ni za uongo. Upande wa mashtaka uliomba asipewe dhamana ukidai kuwa anaweza kutoroka na mahakama ikakubaliana na ombi hilo. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 13 Machi mwaka huu.
So before the court can definitively pronounce.
Kwingineko, viongozi wa kidini wanawake kutoka ukanda wa Pwani wametilia wasiwasi ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wasichana wadogo pamoja na baadhi ya tamaduni potovu zinazoendelea kuathiri haki na mustakabali wa wanawake ukanda wa Pwani. Wakizungumza mjini Mombasa chini ya mwavuli wa CICC, viongozi hao wamesisitiza kuwa uchumi dhaifu, ukosefu wa fursa za ajira pamoja na matumizi ya dawa za kulevya na pombe ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazozorotesha maendeleo ya familia na jamii kwa ujumla.
Many women and families in the coast region continue to face serious challenges, including gender-based violence, economic vulnerability, limited leadership, opportunities and harmful cultural practices that undermine the well-being of women and girls.
Transparent and decisive action from county and national authority to address youth unemployment and drugs and substances abuse through sustainable economic empowerment programs, rehabilitation initiatives, and meaningful youth participation.
Tunasikitishwa sana na visa vinavyoripotiwa vya unyanyasaji wa kingono, kudhulumiwa na kuchukuliwa vibaya kwa watoto wadogo na watu wengine walio katika mazingira magumu. Matendo haya yanakiuka heshima ya mwanadamu na wanapingana na mafundisho ya dini zetu si tunavyoamini. Kwani
kama mama wa dini mwenye ulemavu nasisitiza amani, maana wakati kuna vurugu walemavu wengi wanaumia.
Wanawake wa Pwani bado wanakabiliwa na changamoto kwa ukatili wa kijinsia, ugumu wa maisha, nafasi chache za uongozi na baadhi ya mila potofu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa washirika, wafadhili na wadau wachukue hatua.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tunarejea na taarifa zaidi, endelea kuwa nasi.
Na mtazamaji, karibu tuendelee kukupasha taarifa hizi za TV47 Matukio. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametoa taswira ya hali ya mafuriko nchini huku akifafanua uvumi unaoenea kuhusu unyakuzi wa msitu wa Karura. Idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko imefikia watu 49 huku kaunti ya Nairobi ikiathirika zaidi. Serikali imeahidi kugharamia mazishi huku operesheni za uokoaji zikiendelea nchi nzima. Wakati huo huo, Mwaura amekanusha madai ya unyakuzi wa ardhi ya Karura, akisisitiza kuwa ekari 3 pekee ndizo zinazofanyiwa ukarabati kwa ajili ya kitalu cha miche ya miti na wala si ukataji wa misitu.
The government wishes to clarify that the land that is going to be used in Karura Forest measures only 3 acres and forms part of the existing Tree Biotechnology Program Trust, TBPT Nursery. So this is not new land. This exercise does not involve any new clearing. The government has put in place several measures to support affected communities and to strengthen emergency response. The government will cover mortuary fees and funeral expenses for those who lost their lives in the floods. The Kenya Coast Guard Service has deployed 100 personnel in Naivasha, Kisumu, Homa Bay, Port Victoria, Turkana, Baringo, Lamu, and Mombasa to support rescue operations.
Kwingineko, mbunge wa Kanduyi John Makali ametoa wito kwa tume ya walimu TSC kuacha tabia ya kuwahamisha walimu kiholela pasipo na kuhusisha washikadau mbalimbali. Kulingana na Makali, walimu wengi wamekuwa wakihamishwa bila sababu za msingi. Makali ameomba washikadau wa sekta ya elimu kushirikiana ili kuangazia changamoto za shule za kaunti ya Bungoma.
Pia katika huu mkutano wametupatia ile summary ya results za mwaka jana vile walivyofanya. Tumeambia kwamba TSC isikuwe ina transfer tu walimu hivi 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 bila kuwahusisha wale stakeholders wengine wote. Because unasema kama shule iko inafanya vizuri na mwalimu ambaye yuko hapo ni mzuri, iko haja gani umtoe hapo? You're saying if it is working, don't fix it. Lakini kuna shule zingine ambazo zina changamoto. Kwanza kuliangalia katika hizo results, around 31 schools dropped. Tunataka tukae kwa mkutano tujiulize, why did these schools drop? Tujiulize kwa nini, tunaweza weka mikakati gani kuhakikisha kwamba hizi shule zote zinakuja kuperform to the levels expected. Pia tumewarai wazazi waweze kuwa karibu na walimu na shule, kwa sababu wazazi wengi sana hawataki kujukumika. Wanasema mwalimu alienda shule, hey, mbunge ndiye atalipia watoto. Wazazi wajukumika, wahakikishe kwamba watoto wanapata sio tu masomo, wanapata masomo bora.
Tuangazie mengine na wanachama wa chama cha UDA kaunti ya Migori wamepinga vikali wazo la kugawa maeneo ya kisiasa maarufu zoning, hasa wakati wa uteuzi wa wagombea wa vyama mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao wa 2027. Wakizungumza katika kaunti ya Migori, viongozi hao wamewataka maafisa wa vyama vya UDA na ODM kuwaacha wananchi wachague viongozi wanaowapenda kupitia mchakato wa uteuzi ulio huru na wa haki. Wameeleza kuwa hatua hiyo inaweza kuathiri vibaya uchaguzi ujao.
We as UDA, we are of opposite side of that narrative, because during that time, Mheshimiwa Raila was on race, the 2022 general election. We saw voter apathy that was resulted by this thing called zoning. Zoning brought a lot of apathy. In fact, Raila could have been the president because Mheshimiwa Ruto only won with a margin of 200,000 votes. But as a result of voting, this thing now came the reverse.
Mimi si support mambo ya zoning. Tunataka wananchi waachwe free, kila mtu ajipigania apate nafasi yake vile ameweza, lakini mambo ya zoning hatutaki. Saa hizi tunataka maendeleo na tunataka development ambayo inaendezwa kwa hii serikali ya William Samoei Ruto.
Na mtazamaji, mgomo wa siku 5 ulikuwa ukifanywa na muungano wa maafisa tabibu katika kaunti ya Turkana umesitishwa baada ya serikali ya kaunti na muungano huo kuafikia makubaliano. Makubaliano hayo yalitiwa saini katika afisi za kaunti ya Turkana ambapo viongozi wa muungano huo wameeleza kuwa wameridhishwa na hatua za serikali za kusikiliza na kutekeleza matakwa yao. Wamesema kuwa maafisa wote watarejea kazini mara moja ili kuendelea kutoa huduma muhimu kwa wananchi. Serikali ya kaunti imewahakikishia wanachama wa miungano hiyo kuwa serikali itatekeleza matakwa yao bila kuchelewa.
The government has gone ahead to sign two of the very important documents for the clinic officers who are on strike. And actually they have moved with speed. This is our fifth day, and they have managed it by coming up with solutions to each of the issues that we raised. We have the CBA that came from Nairobi. It is fully signed, and we have our return to work formula, which is fully signed on what we have agreed. So we call them, those who are on strike. I know you were very much disappointed of some of these issues. But now that we have signed, we have a return to work formula. We call upon you that you let us go back to work.
We want to call upon you to trust us that we are going to resolve all the issues that we have signed. And we expect all our staff to resume duty effective immediately. And there will be no victimization of our staff, because the issues they raised, some of them are very pertinent.
Tuelekee maeneo ya pwani na ni kwamba siasa za unaibu rais zimeanza kuchacha katika ukanda wa pwani, huku makundi mawili ya kisiasa yakionekana kupimana nguvu. Hii ni baada ya viongozi wanaomuunga mkono Mvurya kupuuzilia mbali mikutano ya Joho ya kujipigia debe katika azma yake ya kuwa naibu rais kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Mbunge wa Msambweni Faisal Bada amejipata katikati ya malumbano baada ya kuonekana kushirikiana na Joho katika ziara ya kaunti ya Kwale aliliyozua ukosoaji mkali kutoka kwa wanaomuunga mkono Mvurya. Aidha, baadhi ya viongozi wanawake wa kaunti ya Mombasa wamelaumiwa kwa madai ya kumkejeli gavana wa Kwale Fatuma Achani kutokana na ushirikiano wake wa karibu na Waziri Salim Mvurya.
Kwale hii ina viongozi. Kwa hiyo Waziri Joho kama angekuwa ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anaelewa heshima ni kitu gani, hawezi kuingia Kwale hapa, hata kama analeta futari, kama analeta harambee, kama analeta nini, ni lazima ajulishe viongozi wa Kwale. Lakini hii njia anayoifanya akisema kwamba ni njia ya kujitafutia kiti cha unaibu wa rais, sisi tunamuona ni mtu ambaye ni kama vile mtoto ambaye anachezea kitu ambacho hakijui.
Hatukuridhishwa na vitendo vilivyofanyika na Mheshimiwa Joho, kwa sababu ikiwa sasa hivi tunastaajabu kama mashehe, kiongozi huyu ambaye kwamba aliingia katika jiji la Kwale au jimbo la Kwale bila idhni kiongozi mwenzake kujua, ambaye ndiye president hapa Kwale Bi Fatuma Achani, na huyu ni kiongozi ambaye kwamba anahitajia deputy president katika maneno yake. Ikiwa ameanza uchovu wa nidhamu namna hii, je, kama mashehe tunajiuliza, akiwa deputy president huyu kweli wa Kwale tutaheshimika?
Tunajua kiongozi wetu hapa Kwale County ni Mama Fatuma Achani, na yeye ndiye kiongozi wetu tunayemwangalia na yeye tunayemsikiza, anayetuelekeza. Sasa kunayo mambo yaliyotokelezea wiki iliyopita na ililetwa na kutoka kaunti yetu jirani na Mheshimiwa Joho, na alifungua mlango usio wa sawa ambao sisi kama kanisa na kama wananchi wa Kwale tunasema ya kwamba haustahili.
Tuachane na siasa za pwani, turejee katika masuala mengine. Ni kwamba wataalamu wa kilimo nchini wamewahimiza wakulima kutumia mbegu zilizoidhinishwa msimu huu wa mvua ili kuongeza mavuno, kuimarisha utoshelevu wa chakula na kuinua kipato cha familia zao kupitia mbinu za kisasa za uzalishaji. Athman Sahid na taarifa kamili.
Huku maeneo mbalimbali nchini yakishuhudia mvua, maafisa wa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini KALRO wamesisitiza kuwa matumizi ya mbegu bora ndiyo siri ya mavuno ya kuridhisha na mkombozi wa kiuchumi kwa mkulima mdogo nchini. Mbegu hizi zimesifiwa kwa uwezo wake wa kuhimili mabadiliko ya hali ya hewa na kukabiliana na wadudu waharibifu, hatua inayomhakikishia mkulima mazao mengi hata katika mazingira magumu ya hali ya hewa.
Aim is to make sure that the farmers are able to access certified seeds, because this is what is going to spur our economic growth and improve the lives of our farmers.
Shirika hilo limezindua mafunzo kabambe nyanjani ili kuwapa wakulima ujuzi wa teknolojia mpya na mbinu za kisasa za ukulima zinazopunguza gharama za uzalishaji na kuongeza faida maradufu.
Kuna vitu tofauti tofauti zile tunaonyesha, na hizo vitu tuko na ile tunaita demonstration farm. Utaenda upate wataalamu huko wa kila aina. KALRO iko na wataalamu wengi ambao wamefuzu kwa kila aina kwa upande wa kilimo, wamedevelop technologies za kila aina. Watakufunza pale mimea ya mihogo, mimea ya mahindi, mimea ya maharagwe, mimea ya wheat, ya kila kitu utakuwa unafunzwa pale.
Kwa mafunzo hayo wamepongeza hatua hiyo wakisema sasa wanaelewa umuhimu wa kukumbatia sayansi ili kupata mazao bora na chakula cha kutosha.
Helped me get more knowledge and access to the markets, new innovations, technologies, as well as traveling globally. Like I was one among the agripreneurs who were taken to China through a sponsorship to learn how agripreneurship helped China to curb poverty.
Athman Saidi, Runinga ya TV47.
Tuangazie mengine. Wizara ya Maji katika kaunti ya Taita Taveta kupitia waziri wake Granton Mwandawiro imejitetea vikali kutokana na madai yaliyoibuliwa na mkurugenzi wa bodi ya usimamizi wa shirika la maji Pwani Judith Wabosha kwamba kampuni ya usambazaji maji kaunti hiyo Tavevo inadaiwa mamilioni ya pesa.
Hizo tetesi ati tulikatiwa maji au Tavevo ilikatiwa maji na Coast Water ni uongo. Hakuna maji ambayo yalikatwa na Coast Water na tunashirikiana vizuri. Walikuwa wanafanya maintenance kwa muda kidogo, alafu kukakuwa na burst. Kulikuwa na burst tarehe 1, yani usiku wa tarehe 1 kuamkia tarehe 2, ambapo kazi ikafanyika mpaka tarehe 6 ndipo walipomaliza mambo ya repair, na kuanzia tarehe 7 maji yamekuwa yakisambazwa, na sasa tunafikia ile part ya kuwa na balance. Kitu cha pili, mambo ambayo yamezua hamasa sana ya kwamba Mzima haiko Taita Taveta, huo ni uongo. Na mambo ambayo haya ni masuala ambayo yanazungumza ambayo yatazua hamasa kwa wananchi kulingana na documents zetu zote, na ukienda hata mpaka kwa mtandao, Mzima Springs na intakes zote ziko ndani ya Taita Taveta. Jambo la tatu, mambo ya water rationing. Hayo ni mambo ambayo Coast Water hajatuambia na hakuna kikao tumeitwa kuambia au kuongea mambo ya rationing. Kwa hivyo hayo mambo hayako. Ukiangalia audited accounts za Tavevo mwaka uliopita 2024/25 tumelipa takriban milioni 71 kwa Coast Water. Around 70.7 million paid to Coast Water. Kwa hivyo yeye ile mambo ya kuja kuleta mgogoro kati ya Coast Water na Tavevo, hayo mambo hatutaki. Inaonyesha yeye hata kama ni director hana, mbona anakuja kugonganisha hizi kampuni mbili? Kwa hivyo yeye mwenyewe tunataka atoke hiyo kwa hiyo board.
Tuangazie sasa taarifa za michezo, na ni kwamba mashindano ya mbio za magari ya WRC Safari Rally yatafanyika kuanzia kesho Alhamis katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Madereva kadhaa wa Kenya wamejitayarisha kuhakikisha Kenya imetamba katika mashindano hayo. Ripota wetu wa michezo Alan Nzuki yuko katika eneo la Naivasha. Nzuki, hali iko vipi? Maandalizi yako vipi kwa sasa?
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare, tayari na kupata moja kwa moja kutoka hapa mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambapo hapo kesho tutakuwa tunaanza rasmi mashindano ya WRC Safari Rally Kenya mida ya saa 8 mchana. Lakini kabla ya hapo, sasa hivi tunavyozungumza, nipo katika uwanja wa Nawisa ambapo madereva ambao watashiriki hapo kesho wanaweza kuzuru maeneo haya kwa niaba ya Reke. Nikisema Reke namaanisha wanaweza kujifahamisha na barabara hizi kabla ya kushiriki katika mashindano haya hapo kesho. Na kabla nizungumze zaidi kuhusu kesho, ni vyema kusema kuwa bei za bidhaa tayari zimeshaenda juu, bei za bidhaa na bei za huduma. Ndiposa iwapo wewe ni shabiki na utakuwa unakuja maeneo haya Naivasha kwa minajili ya mashindano haya, tafadhali hakikisha unabeba fedha zaidi, maanake kila kitu iko bei ya juu. Na vile vile tumeweza mashabiki kadha wa kadha wameweza kujiunga nasi kutoka Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi. Hapo jana niliweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Uganda, na hapo kesho kumbuka pia mida ya asubuhi tutakuwa na mashindano ya Shakedown hapa katika uwanja huu wa Nawisa, ambapo mpiga picha yangu akiweza kuruhusu, nitapenda kuzuruhisha uweze kuona mahali ambapo kesho mida ya saa 2 asubuhi itaweza kuwa na mashindano ya Shakedown, ambapo madereva watakuwa wanaonyesha ubabe wao wa uendeshaji gari katika mashindano haya ya WRC ambayo yalikuwa yamesubiriwa kwa hamu na gamu kweli kweli. Kumbuka bingwa mtetezi wa mashindano haya Elfyn Evans kutoka kampuni ya Toyota pia yupo maeneo haya na atakuwa anaanza rasmi mashindano yake hapo kesho. Lakini hivi sasa najiunga na mojawapo wa shabiki ambaye amesafiri kutoka Uganda ili aweze kuja hapa kushiriki katika kuweza kuwa shabiki wa mashindano haya. Je, weza kujiunga nami hapo na uanze na majina yako, uniambie, je, waitwa nani, umetoka wapi na safari imekuwaje kuelekea hapa Naivasha?
Naitwaga Rogers Kanamanya, ametoka Kampala. Yeah, we are here for WRC as usual. This is my third time here in Kenya. It is always good, always fabulous. As on our way, there was a lot of rain and it is very cold in Naivasha, since in our country it is a bit hot. But we love Kenya, we love Kenya, we love Kenya. We'll always be here.
Safari imekuwaje kuelekea hapa?
It was good. We came it now 2 days to reach here in Naivasha.
Watarajia nini hapo kesho ambapo mashindano haya yataanza rasmi?
Actually, as we come, we always get stopovers because of the trucks. There are so many trucks on the road as we approach the border. But it's always nice to come here in Kenya.
Haya, asante sana. Ndivyo hali Joash Onsare hapa katika mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na kama nilivyokupasha, hapa ndipo uwanja wa Nawisa ambapo kesho mida ya saa 2 asubuhi tutaweza kuwa na maandalizi ya shakedown. Baada ya hapo mida ya saa 8 mchana katika uwanja wa Mzabibu ndipo tutaweza kuanza rasmi mashindano yetu ama makala ya mwaka huu ya WRC Safari Rally ambayo yatafanyika mpaka siku ya Jumapili na kukamilika kule Hell's Gate, na tunamtarajia Rais William Ruto atatua pale hivyo na aweze kufunga rasmi mashindano haya. Lakini kwa sasa Joash Onsare, ningependa kupasha zaidi, lakini kwa wale mashabiki ambao watakuwa wanajiunga nasi, tafadhali njoo ujipe raha, kwani nakuambia itakuwa ni moja ambayo haitasaulika, upende usipende. Lakini kwa sasa niwie radhi mpenzi mtazamaji, nikuregeshe moja kwa moja kwa Joash Onsare, lakini mida ya saa 10 nitaweza kupasha zaidi kuhusu mashindano ya Reke na matokeo yake, na vile vile naweza kupa taarifa zaidi kuhusu kile ambacho kitakuwa kinafanyika kesho hapa katika mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Joash Onsare, chukua usuka.
Nama shukran sana mwandishi wetu habari Alan Nzuki ukitupeperushia yale ambayo yanatarajiwa pale Vasha, wanavyosema wale ambao ni wapenzi wa mashindano haya ya WRC. Mtazamaji, tutakufahamisha mengi zaidi katika mitandao yetu ya kijamii na vilevile katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie taarifa ambayo inawiana na masuala ya WRC, na ni kwamba madereva wa mbio za magari za WRC Safari Rally watafanya majaribio ya magari yao Alhamis kwa zoezi maarufu Shakedown kabla ya mbio rasmi kuanza siku ya Ijumaa katika mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Zoezi hili la Shakedown litafanyika katika kituo cha Nawisa Camp Moran na Mzabibu. Haya yakijiri, Kenya inatarajiwa kuwa mwenyeji wa watalii zaidi ya 10,000 kutoka Uganda, Tanzania, Rwanda, Ethiopia na Demokrasia ya Kongo watakaoshuhudia mashindano haya. Baadhi yao tayari wamo nchini wakiongozwa na kundi linalojulikana kama Uganda Rally Hunters.
We flagged off Safari Rally fans from Uganda who have headed for excursions in the Kenya coast, and they'll be making their way back to Nairobi all the way to Nakuru County in Naivasha.
We've done various activities in Mombasa. We've been to Diani Beach. We've been to Nyali. We've seen the coral reefs.
Mine is to wish you all the best in your rally, and after finishing the rally in Naivasha, you come and cool down in Mombasa. This is a place to cool down.
This is a classical example of how the East African Cooperation is supposed to work. We also want to encourage a lot of more Kenyans to sample out Uganda.
Naam, mtazamaji, ndo shughuli nzima maandalizi ya WRC. Tuangazie mengine. Mashindano ya gofu kwa chipukizi barani Afrika yataandaliwa kwa mara ya kwanza nchini Kenya mwezi huu kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 26. Michuano hii inayodhaminiwa na serikali kwa ushirikiano na shirikisho la gofu nchini itaandaliwa katika uwanja wa Windsor katika kaunti ya Kiambu. Baadhi ya mataifa yatakayoshiriki ni Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Afrika Kusini, Ghana, Morocco, Misri, Botswana, Nigeria, Tunisia, Namibia, Mauritius na Ivory Coast. Timu ya taifa ilizinduliwa siku ya Jumanne.
You rise to the occasion. Let this championship be your stepping stone to global success. Let your performance inspire the next generation of junior golfers.
The other day when the president gave a directive that we make sure that we have golf in the curriculum, our boss here has reminded us of that requirement, and even to make sure that when our juniors grow up, you have a professional golf series that can elevate you.
Golf is one of those sports that teach us many things beyond the course. It has taught us patience, discipline, integrity, resilience, and grit.
As the Kenya team, our goal is very simple: to compete with pride, to enjoy this wonderful experience we've been given, and to give it our absolute best in order to represent Kenya in the best way possible.
We know there have been very many preparations, and there are also a lot of expectations on you as team members.
Kenya is a popular destination for sports tourism, but more important for us, what this says is that golf is growing.
Tuangazie mengine. Ni afueni kwa timu za soka za kaunti ya Mombasa baada ya serikali ya kaunti hiyo kutangaza mpango maalum wa usaidizi wa kifedha kwa timu hizo. Uamuzi huo uliafikiwa wakati wa mkutano uliowaleta pamoja Gavana Abdulswamad Sharif Nassir na maafisa wa shirikisho la soka la Kenya FKF tawi la Mombasa, wakiongozwa na mwenyekiti wao Alamin Abdallah. Chini ya makubaliano hayo, serikali ya kaunti imeahidi kulipa ada za ushiriki kwa timu zote zinazoshiriki ligi mbalimbali.
Clubs zinapata shida masala ya usafiri na masala mingi zaidi katika wakiparticipate kwenye league. Kwa hivyo governor amekuja na suluhisho moja kubwa zuri, ambapo pia ametuambia kwa jumla sote officials ambao sote tuko hapa leo ni kuwa ametuhakikishia kuwa very soon tutafanya harambee moja kubwa sana kwa club zote za Mombasa kwa jumla.
Sasa daraja la kwanza na NSL na Premier League zimekuwa na challenge kubwa upande wa usafiri, kwa sababu ukitoa timu hapa kupeleka Nairobi unapata unatumia over 150,000. So kama county government inaweza kutusaidia na basi tutashukuru sana, because utapata zile timu zitakuwa zinaweza kupata tu mafuta ya kuweka gari na pengine usafiri wa yule dereva allowance yake, na zinaweza kwenda vizuri.
Zingine zinachangisha mpaka hata pesa ifike ya kusafiri, lakini vile tunaenda mbele tukiangalia hili tatizo linaenda kutatuliwa na gavana wetu Abdulswamad, kwa sababu ametualika leo na akatuongelesha na akatuambia jinsi vile tutakaa chini tujipange tusaidie hizi timu, kwa sababu tuko na timu nyingi. Angalia kama timu za Division 1 pia ziko na shida. Ukiangalia Mombasa Stars kusafiri kwao ni shida, Simba Apparel pia kusafiri ni shida. Ukiangalia timu zingine zimeshuka. Mwaka jana tulikuwa na timu nyingi katika Division 2, lakini timu nyingi zimeshuka sababu ya ufadhili.
Tuelekee ughaibuni. Bayern Munich, Atletico Madrid na Galatasaray.
Mtazamaji, kufikia hapo nahitimisha taarifa hizi za TV47 Matukio. Shukran sana kwa kuwa mtazamaji mwema. Taarifa zaidi mtazamaji ni saa 10, saa 1 na saa 3. Tupatane tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa za kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Utazamaji mwema.